Uwanja wa Pele Stadium kule Rwanda. Kwanza tuambieni utayari wenu kuelekea kwa kabili El Merreikh kule Rwanda.
Ndugu yangu ni uye radhi ndugu yangu. Saizi ni saa 9 usiku. Ukiniuliza mambo ya timu utayari wake nitakudanganya tu.
Sio timu kiujumla, wana Yanga wote, shangwe la mashabiki, safari za kwenu nyinyi wote.
Wewe hapa tuzungumzie shangwe la mashabiki, mwitikio wa safari. Na unasemaje bwana? Sawa. Sisi bwana namshukuru kwa sana sana Mwenyezi Mungu. Ile siku ambayo tulidhamiria iwe ya safari imefika na tumeamka salama. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans. Sasa hivi ukitazama saa shaka ni saa 9 usiku, lakini wameitikia kwa wingi na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda kuisupport timu yao. Wakati tunatangaza jana kwamba tutakutana saa 9, pia mimi nilikuwa na wasiwasi hawa watu watawahi kweli kweli muda huu, lakini watu wamewahi kweli kweli na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Young Africans nawapongeza sana wanachama hawa, na ninaamini hizi clip ambazo mmezishuti zitafika kwa wachezaji, zitafika kwa benchi la ufundi na wataona utayari ambao wako nao wanachama na mashabiki kwenda kuwasupport pale Pele Stadium.
Pengine kama mashabiki hawajaridhika hivi, wanaona kama mabasi hayatoshi kuelekea Rwanda, hamkuwaza pengine kuongeza at least idadi nyingine ya mabasi?
Tulikuwa tuna aha, bwana mshapanda umwe toa mzigo.
Ngoja msaidie.
Amenongoneza.
Nini tena shekhe?
Amenongoneza hii zawadi ya msemaji.
Zawadi ya msemaji
Kuna jina kanongoneza aliyeleta.
aliyeleta ni Tanzania.
Nimjue kama yupo Tanzania, na sio tu Mtanzania, Tanzania mwanamke.
Mwanamke.
Kaita zawadi, anaenda Kigali, kaita zawadi.
Msemaji na waandishi.
Tunaona kwa mbali.
Semaji na waandishi kwenye vyakula mnaunga umoja.
Msemaji na waandishi.
Tunaona kwa mbali.
Ndugu zangu tutakula wote, msijali, tutakula wote, tutaenjoy. Makorobo, panda humu nao kawaoji. Panda humo kawaoji humo. Niambie. Bwana, sisi tulifunga hili zoezi siku ya jana. Na kimsingi kwa ukubwa wa Young Africans, kwa mwamko ulivyokuwa safari, tulijua watu wangekuja wengi sana. Kwa hiyo tusingeweza kuwa accommodate wanachama wote ambao walikuwa tayari kusafiri. Kwa hiyo tukatenga muda, tukazuia. Hapa ninapokuambia nimekutana na watu kama 6 pale ambao wao wananiambia bana, hela yetu hii hapa, passport hii hapa, tafutie gari niende. Tukamwambia utaratibu tulikuwa tumeufanya umeshafungwa. Kwa hiyo tunaomba hawa ambao wamepata nafasi wakatuwakilishe kwenda kuishabikia timu yetu kule Kigali, Rwanda.
Ally Kamwe, mara nyingi ulikuwa kila ukiendesha kitu chochote kimekuwa kikikubalika kwa wananchi. Ally Kamwe, zungumza kidogo nini ambacho unajivunia kwa mashabiki hao wa Young Africans? Kila jambo ukigusa tu linakubali.
Wala sio kwa sababu ya ujanja wangu, ni kwa sababu ya mahaba, mapenzi mazito ambayo wanayanga wako nayo kwa timu yao. Hapa nilipokaa mimi angekaa mtu yoyote
Ali, kuna mjadala tayari imekwisha kuanza ukipita kwa mitandao ya kijamii usiku huu ipo ishaanza kuhusu usafiri.
usiku huu.
Chochote cha kuambia wadau wa michezo hii inafika Kigali?
Shehe, katika vitu ambavyo tuliwaambia mwaka huu tumevizima ni kiki. Tumezima kiki. Kwa hiyo mtu yoyote anataka mjadala na sisi, mwambie sisi tuko site, tunafanya kazi. Tuliwaambia juzi na tunarudia kuwaambia tena. Wanayanga wanataka kwenda Kigali kuisupport timu yao. Wangeenda na ndege, wangeenda na meli, wangeenda na treni, wangeenda na bajaji, wangeenda na baskeli. Lengo ni wanayanga wengi kuingia Kigali, Rwanda kwenda kuisupport timu yao. Na hawa unawaona ni mfano tu. Hizi ni basi mfano ambazo nyingine tunakutana nazo njiani, kuna nyingine zishatangulia, lakini kubwa tunakutana pale boda. Yes, tunaondoka wote.
Ndio.
Tutakutana pale boda, mtaona wanayanga wengine ambao wataingia na tutaungana nao pale kwa ajili ya safari.
Sawa. Kwa ambaye afahamu idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka na msafara wa kuelekea Rwanda mpaka sasa.
Idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka shehe, kwa idadi ya magari ambayo tumeyapata na taarifa za mikoa hii ya Kigoma, Geita, Mwanza, idadi inaweza ikafika zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri. Inaweza ikapita zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa hiyo nafikiri kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii, sijui sana huko nyuma, yuko mzee wangu hapa Mvula anaweza kuja kusaidia, lakini timu kusafirisha idadi kubwa ya watu namna hiyo wakaingia kwenye nchi jirani kwenda kusupport timu, pengine hii ikawa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans, hakika tunakwenda kuweka historia kubwa pale Kigali, Rwanda.
Mnakwenda kuiteka Rwanda.
Tunasubiriwa kule. Tunasubiriwa kule. Wako wenyeji wetu wanatusubiri.
Baada ya mechi unarudi au kuna mapumziko kidogo yataendelea?
Tegemea na matokeo.
Matokeo yakiwa chanya,
Tuna siku moja nyongeza.
yakiwa hasi, night night.
Tutawahi mapema sana kujiandaa mechi marudiano.
Usiku.
Watawa wakiamka wasituone. Ah, amekuja na kelele wako wapi hawa? Tuko tayari, tuko mpakani.
Ally Kamwe, kabla hujamaliza, usiku wa leo tuliona ile posti yako ile ambayo inahusiana na shirikisho la historia la mpira na takwimu ambalo limeirank Young Africans ikiwa nafasi ya 3. Watu wameanza mijadala, hii imekuwaje, hii imekuwaje hii. Ally Kamwe, kwa kuliweka sawa hili, kulizungumzia, kulikazia kidogo.
Wala haina haja ya mimi kulikazia kwa sababu lile ni shirikisho la kimataifa linalotunza takwimu na kumbukumbu ya mchezo wa mpira wa miguu, na ni shirikisho ambalo linatambulika. Sasa hivi ukienda kwenye website ya FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani linatambua na limetunza rekodi na takwimu zinatolewa na shirikisho lile. Kwa hiyo wewe hutaki kubishana na mimi, sijatunga zile namba. Wewe ukitaka kutoa povu katubishane na takwimu, usibishane na mimi. Wao ndio wamekaa wamepitia na wameweka zile point kwamba Yanga sasa hivi tumeshika na sisi Yanga tumeumia. Tunataka tuwe namba moja.
Sio 3.
Sio tatu, tunataka tuwe namba moja. Kwa hiyo tunaongeza juhudi, next time zikitoka takwimu tuwe namba moja. Kama pale 10 bora haupo, waambie wenye shirikisho sasa washushe 50 bora au 100 bora, ukutane huko chini. Pale ni kwa ajili ya watu 10 tu tunaojitambua barani Afrika. Tuko pale top 10. Na sisi Yanga tumeumia kuwa watatu namba moja. Na inshallah mwaka huu kivumbi na jasho cha Champions League tutaikamata ile namba. Tumekamata namba huku kwenye mitandao huku, tumekamata namba moja tayari Afrika. Tutakamata na pale kwenye ubora wa timu. Nipo hapa mzee. Ah, umwita na? Njoo, njoo, njoo Priva.
Amtafuta na
Mmempangua mpaka Mamelodi yuko chini pale.
kaka. Wewe sio na.
Mfika baada aulizie wanachama namuulizia na mtoto.
Pengine ni mwanachama.
Huyu mtoto huyu.
Hapo ndo mkuu wa kitengo.
Huyu ni naye makini. Yeye kafika tu sauti kubwa na nani hapa? Ah, huyu Priva huyu.
Hawezi jua uliyekataa kumlipia kalipiwa.
Imetokea hiyo.
Imetokea eh?
Imetokea hiyo bwana. Kuna mtu mmoja jana wakati amekuja kupitia orodha ya wasafiri akakuta watu wawili ambao walikataa kuwalipia, akawakuta kwenye orodha kwamba watu waliokataa kuwalipia wamelipiwa.
Na ana kitambi kidogo.
Kwa hiyo punguza shobo njiani. Tulimwambia pale watu waliokataa kuwalipia wamelipiwa. Kwa hiyo ukikutana hapa safari yote, ukikutana hapa punguza mazoea.
Wamelipiwa tu nauli au hata safari, kulala, kila kitu.
Oh, nakujua. Hukutumia hela yako, kwa hiyo usitumie maneno yako kusumbua watu. Acha waliolipia waenjoy safari. Upo?
Ali, kila la kheri.
Shukrani sana. Shukrani.
Tuanze safari.
Bwana.